Kuliheshimisha taifa.
Sisi hatuna undugu na Simba. Sisi sio ndugu zetu hao.
Mechi za kimataifa.
Nakwambiaje, miongoni mwa furaha ambayo mimi nakuaga nayo kubwa ni baada ya kuona Simba anapoteza mchezo.
Sasa ikipoteza sikaibisha taifa.
Hakufanyaje?
Kaibisha taifa.
Alishaliaibisha taifa muda.
Kwa ndo karudi tena kuja kuliokoa.
Nakwambiaje, narudia tena, alishaliaibisha taifa muda. Hey, mchawi ndugu paka anatumwa tu.
Kumbe
Hey, kwa hiyo ukifanya ubaya jua wewe mwenyewe utoboi. Kwa hiyo naposema mchawi ndugu paka anatumwa tu. Wao wamesababisha sisi tumeshindwa kufanya vizuri kimataifa.
hivi.
Hey, wao ndo wamesababisha yote hayo. Nenda kafanya mareview ya ule mchezo. Tunajua vitu vingi sana. Nenda karudia ule mchezo wa Benjamin Mkapa pale. Tumekaa tunasubiri mchezo tunapata matokeo, kumbe mijitu imekaa kwenye ambulance mule inafanya ubaya ubwela.
Kumbe
Nenda karudia ule mchezo mpaka ambulance ilitolewa pale. Goli la mwisho kule ambulance imetolewa inasogezwa nyuma kabisa kule.
kusema
Baada ya watu dakika 70 80 watu wanakuja kujua kwamba kuna mijitu imekaa kwenye ambulance nyuma ya goli kule inafanya ubaya ubwela.
kumbe wakati mechi yenu inachezwa mpaka nyewe kutolewa ni kwamba ubaya bora kuna vitu fulani walikuwa wanafanya zili yenu.
Ndio walifanya ubaya ubwela, gari imepaki nyuma ya goli, ambulance. Wakatumia ambulance ile kufanya ubaya ubwela, na nakwambia, na ndio maana tulikuwa tuna hasira nao. Yaani mziki ambao tulikuwa tumeuandaa kwao, tulitaka tuwashone, yani tulikuwa tumewakamia tuwashone kweli kweli, hasira zetu sisi ziishie pale. Huwezi kutukwamisha mpaka Afrika nzima yote imesikitika.
Na nyewe ndio mmeamua sasa kuungana na Al Masry.
Wamezoea kumuona Pacome Zouzoua akifanya vitu vyake, moja kati ya wachezaji bora na wachezaji wanaopendwa katika bara la Afrika. Lakini watu mijitu fulani imekuja kutufelisha, imetufanyia ubaya ubwela pale Benjamin Mkapa, tumeshindwa kwenda kokote. Sasa huo ubaya ubwela nataka ulete hapa. Tengeneza timu, timu huna. Unaenda kuleta watu wana miaka 70, unatuambia kijana under 17, unatuambia kijana under 20. Mtu anauwaraza hapa kabisa.
Mtoto mdogo.
Si bora mtu anauwaraza hapa, si bora na tuna mpango, nikwambie, tunakuibia siri.
Mtoto mdogo.
Tuna mpango wa kuwapeleka International Barber Shop pale.
Wakafanyaje?
International Barber Shop unajua ilipo? Inapatikana hapa wapi hapa? Temeke. Buza kule lelini pale kwa hapa. Davis Corner pale.
Tuweke nani sasa?
Kwa Bigi wa Simba pale. Bigi wa Simba yuko pale. Unamjua Bigi wa Simba yule? Bigi wa Simba umjui?
Pata.
Sasa yule Bigi wa Simba ana barber shop moja, uone hapa? Uone hivi vitu hivi? Hivi nimeenda kwa barber shop hivi na nini? Kwa International Barber Shop. Bigi anapatikana pale Davis Corner. Pale tutampeleka Mutale akaenda kasawazishe kile kibwalaza chake.
Sawazisha ongezee nywele.
Aenda kaongezwe nywele kwa sababu pale International Barber Shop wanaongeza mpaka nywele. Tunampeleka Mutale yule. Mutale unaona ile walaza lile? Tunapeleka pale kwa Bigi. Akasetiwe.
Sasa kwa kikosi hiki ambapo Kibu Nenga yupo, huko Elia Mpanzu, nafikiri itakuwa ni rahisi rahisi kweli?
Kama hizi hana.
Maana tukiangalia hata kwenye mechi ya kimataifa ya mechi za national team hizi juzi kati hapo Tanzania ilivyocheza na Morocco, umeona Kibu alivyojua kunyumbulika, na ukiangalia katika wachezaji ambao walifanya vizuri ambao walikaza zaidi ni Kibu Nenga. Sasa uone kama Al Masry watakuwa na wakati mgumu hapo.
Wewe Kibu, tangu msimu umeuanza huu, wewe umemshuhudia, si ndio? Amefunga goli ngapi? Amefunga goli ngapi?
Wewe.
Nakuuliza wewe na mimi, kwenye ligi yetu ya ndani amefunga goli ngapi?
Wewe mtu wa soka.
Si ndio kwanza juzi tu amekutana na wagonjwa wakafunga goli mbili. Lakini ndo ligi inaanza mpaka inataka kumalizika hii, hajafunga goli hata moja zaidi ya kufunga hapa juzi.
Kwamba mechi zake kubwa kubwa.
Nakwambiaje? Wewe unawajua wale?
Kweli mechi kubwa, na kweli mechi kubwa anashinda.
Wale mimi ndo nawajua ndugu zangu kutoka Waarabuni huko, kutoka Egypt pale, wale ndo mimi ndo nawajua. Ubora waliokuwa nao Simba anaenda kushonwa goli 4. Simba anashonwa.
Goli 4.
Kwa hiyo wewe jiandae kuja hapa wewe unywe maziwa.
Acha.
Mimi kama Mwarabu wa kutoka Egypt, mimi nipo hapa kwa ajili ya kufanya wewe siku ya tarehe 2, kesho yake tarehe 3 njoo hapa unywe maziwa na kupa ofa unywe maziwa. Kama sio kukupa ofa ya kunywa maziwa, basi jiandae mimi nikupeleke International Barber Shop kwa Bigi Davis Corner pale.
Utapiga na nini?
Wewe ukanyolewe wakakuwekea na udambu udambu. Mimi nakwambia Simba nakufa chuma 4. Waarabu mimi nawajua wale, nimetoka kuongea na mtu.
Hiyo kinaga ubaga lazima afe.
Ndio nakwambia mimi naweza nikakuonyesha hapa, nimetoka kuongea na mwamba mmoja anaitwa Al-Hamid. Anapatikana pale.
Anaitwa nani?
Al-Hamidi.
Al-Hamidi.
Anapatikana pale Cairo.
Ndio anakwambiaje?
Ananiambia Kizinga kifa. Khair amani Allah shukrullah taala. Kifa fi Tanzania. Tanzania khair amani. Simba ya khuruji fi hadha al-makan yajiu hunalika Egypt.
Nini hiyo?
Anasema kwamba vipi uko salama Tanzania? Naambia niko salama. Vipi huko? Naambia huku Simba ndo kashaondoka sasa. Kaja huko jiandaeni mumshone.
Akakwambiaje?
Akasema la mashaka fihi. Fi kura fi la mashaka fihi.
Imeisha.
Imeisha kwamba hakuna shaka ndani yake, mwache aje tunamshona.
Kwa chuma nne zinaingia.
Chuma nne zinaingia. Mimi ndo nakwambia chuma wewe una mtu kama yule tembo tembo yule pale nani Ateba. Ateba anamfunga nani pale Egypt? Eh? Yule pale Mutale, maskini ya Mungu, baba wa watu alikuwa anaujua mpira vizuri, wamekwenda kumpachika majina ya mradi wa serikali. Kweli mradi wa serikali, mama, mmetumia nguvu kubwa kutengeneza mradi wa serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametumia hela nyingi kutengeneza mradi.
Jinsi anavyojua kunyomboloka.
Wewe uende ukampe jina, ukampe mradi kama ule pale wa serikali, ukampe yule pale yule Mutale. Atauweza ule mradi?
Atapambana.
Mradi wa serikali ukampe Mutale SGR, treni ya mama ukampe yule pale. Take radhi. Bora lile jina la SGR ni bora angepewa hata Feitoto. Mimi nakwambia bora angepewa au akapewa Clement Mzize, kwa sababu ni mpambanaji wa taifa la Tanzania.
Hey, toto.
Kwenda kumpatia mtu kama yule pale Mutale, umekwenda kuharibu. Mizimu imechukia. Mizimu ya serikali imechukia, mizimu ya Watanzania imechukia. Ndio maana unamuona baba watu yule kazi kipara tu ndio kinaonekana. Hakuna mpira tena mule Mutale.
Ila umeisha.
Lakini ukikutana na watu wasiojua mpira, mtu kama Mandala anakuambia unaona sasa chuma hichi hapa kinarudi muda wote, muda wote kinarudi, muda wote kinarudi. Sasa yule pale aenda akalete madhara Misri kule kwa ndugu zangu mimi. Yaani unategemea yule pale aenda akalete madhara kule?
Kizinga, Kizinga nitie nukta hapo. Au unasemaje?
Nataka tuwafundishe namna ya kuuendea mpira.
Hebu wafundishe kidogo kumalizia, hebu wafundishe.
Viongozi wa Simba wamewaandaa wazee kwa ajili ya kutengeneza bomu, kutaka kusawazisha jambo. Yaani wanataka kulevel scoreboard. Wazee kwanza ukiwaangalia wengi wao ni wachafu wachafu. Hata nguo hazikufuliwa, wapende hata nguo nani.
Wazee.
Wazee wasafisheni kwanza wawe soft. Katika wale wazee kuna mzee mmoja tu ambaye ndo kidogo anauelewa. Naye katika mada zake nazo hazikuwa na msingi wowote. Mzee yule aliyejinyoa hivi yule mzee ndo aliyewasumbua kama hujui, ndo aliyewasumbua Simba kwenye mkutano mkuu. Yule ndo alikuwa mtetezi wa haki za wanyonge. Yule mzee kawapa madongo mazito, kawachambulia vitu vingi sana kwenye katiba. Wakamuita mzee, samani kidogo, njoo huku bwana, huku njoo tuongee huku. Wakampeleka chemba, wakampigisha msosi, wakamdakisha mzee akaondoka.
Unalipa.
Umeelewa? Sasa yule wamemweka katika hili jambo. Tunachomwambia mzee ni kitu kimoja, tunakuelimisha. Unatakiwa ujue kwamba haki za mtu ambaye anatakiwa kumiliki udhamini ni zipi. Unawaona Azam? Azam ni timu ya nani? Bakhresa. Bakhresa anamiliki vitu vingi sana. Ana miradi mingi anamiliki, ikiwemo na ile timu, si ndio? Wanadhamini vilabu vingapi katika ardhi ya Tanzania? Vilabu vyote.
Vyote.
Timu zote za Tanzania Azam ndo anadhamini mule. Ametia hela. Azam kwa kudhamini vilabu vyote hana timu mule. Amepanga matokeo. Sanabutuliwa tu kila wakati.